Wao Roho hata kuongea wenyewe wakaomba, Mungu aongei, akasema sasa wacha tufanye ile lot. Wakafanya lot ikamwangukia Mathias. Mathias ndio huyo akachukua nini kazi. Na kuna jamaa hapa ambaye kura ilimwangusha anaitwa Judas, ambaye baadaye alikuwa anaitwa Barnabas. Sasa kura ikamwangusha, lakini Mathias akachaguliwa kulingana na Petero. Sasa tumepata yule ambaye atakuwa sasa anafanya nini? Anashikilia mahali pa Judas, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo. That's why Mathias alichaguliwa na ikaisha hivi, hakuna mahali alitajwa tena. Mambo yake ikaisha hivi. Wakati Roho ameingia chapter 2, Roho akaanza kazi sasa. Wakajazwa Roho Mtakatifu, anaongea kwa ndimi. Hey, kazi inaanza, Petero anaanza kuhubiri akiwa amejaa Roho. Watu 3,000 wanaokoka wanabatizwa. Haya, chapter 3 tukaingia yule kiwete akiwa langoni pale. Jamaa ambaye alikuwa amekaa pale miaka mingi, because alikuwa 40 years. So we can say ya kwamba alikuwa kama miaka 30 hivi akiwa anakaa pale akiombaomba. Yule kiwete akapona, akatembea. Chapter 4 ikaleta shida. Akina Yohana na Petero sasa pale wameshikwa, wamepelekwa pale korokoroni, wanachapwa, wanaambiwa kwa nini mnahubiri kuhusu huyu Yesu? Yesu tumemkataa, mnasema nini? Yeye jameni, nyinyi wenyewe muamue kama tutawaheshimu ama tutamheshimu Yesu ambaye alituokoa na akatupatia amri tuende kila mahali tuhubiri. Kiboko sawa sawa. Chapter 5, Anania na Safira wamekufa. Kanisa inaendelea mbele, injili inahubiriwa. Hiyo ni chapter 5. Sasa nataka nikueleze replacement ya Peter ya chapter 1 ilikuwa na makosa. Haya, tumeingia chapter 6. Sasa kukawa na shida, maana kulikuwa na mgawanyiko, yani chakula inagawanywa kwa watu wale ma widows ama wajane. Lakini Grecians wakawa na shida, maana widows wao walikuwa wanaachwa, hawapewi chakula kulingana na jinsi ambavyo imepitishwa katika kamati. Yaani Wayahudi ndio wanapewa mstari wa kwanza, lakini Wayunani wanapewa mstari wa mwisho, tena wapati kulingana na kile ambacho walikuwa wameelewana. Sasa ikawa shida. Basi mitume wakasema tuchague watu ambao watakuwa wanafanya hii kazi, sisi tujipeane kwa maombi na kwa kusoma maandiko. Haya, kaendelea hivyo. Stefano akapatikana, kina Filipo akapatikana, wale wamejaa Roho. Stefano ndio huyo, instead of kugawa chakula naanza kuombea viwete wanatembea. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata kama wewe ni usher, you can pray for a sick person, the sick person can get healed. Hallelujah. Yes, hata kama wewe ni protocol officer, you can pray for a cripple, a cripple can walk. You can raise the dead. It doesn't matter. Ati mimi kazi yangu kanisani, mimi ni mwimbaji tu. Mimi nafanya nini? Hata kama wewe ni mwimbaji, unaweza ukasimama na Yesu na Yesu akafanya kazi katika maisha ya watu wote kupitia wewe. Stefano anagawa chakula, lakini akiwa pale akigawa chakula anaona mtu anakuja akiwa kipofu. Yeah, anaacha kwanza unga na anaacha mambo hizi za mboga, anaanza kumuombea, anaona jamaa anaachana na mambo ya chakula, anarudi akipiga kelele akimsifu Mungu. Sasa anajua ya kwamba Bwana ameniweka hapa kwa kusudi na lengo fulani. Haya, Stefano ndio huyo akakamatwa. Mstari mlango wa 7 wa Matendo ya Mitume. Stefano amekamatwa. Anaambiwa sasa, hebu sema, ulikuwa unasema nini? Akaanza kuhubiri. Jamaa alihubiri mambo. Alihubiri mambo ya ajabu. Alipofika hapo kuelekea towards the last 58 hapo kuelekea chini. Haya, jamaa wakasema okay, umeamua sasa kuhubiri Yesu na Yesu tumesema marufuku. Jerusalem hakuna mambo ya Yesu. Wewe unasema kama nani? Akakamatwa. Hey, ndio huyo nje. Jamaa naomba tunasema nimemwona Yesu juu. Mawe ndio hayo, 1, 2, 3. Na kuna kijana pale anaitwa Sauli. Sauli ndio huyo. Naangalia mambo, maana alikuwa amesimamia wale walikuwa wanafanya hiyo kazi, anawapatia gonga kichwa Bwana. Macho, macho, pa. Hujagonga kifua. Haya, gonga sikio. Saulo, alikuwa anaitwa Saulo wakati huo. Ndiye anapeana authority. Naona kama bado hujagonga meno. Gonga pua. Chini, mdomo. Lakini Stefano akafanya jambo la ajabu pale, wapendwa. Akaomba akasema, Mungu, usikubali haya, hesabu ni kama hawa wamekosea, wasamehe. Kumbe kunena hivyo ndio ikapata uchaguzi replacement ya Judas. That one, forgive them, forgive them. That's the word that catapulted a Saul of Tarsus into the kingdom.
That's why I tell you, ukikosa kumsamehe mtu, hujui unachokifanya. Inaweza kuwa huyo mtu ambaye unatakana umsamehe, kumbe ni bishop, kumbe ndio reverend, kumbe ni mtu wa maana, lakini mimi siwezi nikamsamehe hata kama ni bwana yako ama mke wako. Mimi siwezi, mtoto wangu siwezi, baba yangu siwezi. Yaani umekuwa mabishop, siwezi nikamsamehe. You are blocking your own miracle, your own grace, your own blessings. If Stephen could have refused to forgive, what could have happened to Saul? Judgment. But because he forgave, the anointing and the failure of Peter was evident. Because according to God's mathematics, maana Mungu wetu wapendwa, nimesoma scripture hii imenipendeza. Kumbe Mungu anajua mathematics, Harrison, kuliko watu wote. Engineer, hakuna engineer ambaye anafikia Mungu. John, hakuna engineer, lawyer, say, name them. God is everything, all in all. Mungu huyu akawa kwa mpango yake alikuwa anajua replacement ya Judas will not come by votes, but will come by a word of forgiveness from Stephen. And when the word reached heaven, in chapter 8, persecution ikaanza, maana Saulo alikuwa anaongoza, anachapa watu, yeye, watu wakatawanyika. Walipotawanyika, Filipo akateremka pale Samaria, akahubiri Injili. Mchawi anakuwa anaitwa Simon Magus. Simon Magus akaokoka. Mchawi alikuwa ana terrorize the area, ameokoka. Yaani persecution imesukuma watu mpaka wale walikuwa wamezoea tu Jerusalem na unajua saa zingine unaweza kaa kanisani mpaka persecution ikuje. Na persecution ikija inawasukuma nje. That's why, Bishop, we should have outreaches. Ni makosa kanisa kukaa bila outreaches. Ati Yesu aliwaambia wakae nini, wamngoje Roho Mtakatifu. Sawa, Roho Mtakatifu amekuja, bado wamekaa tu Jerusalem. Hawatoki, mambo ni mazuri, kila kitu iko sawa, wamekaa wametulia. Persecution ikaja ikawapeleka Samaria na to the uttermost parts of the world. And that's not my prayer for BFCC. Ya kwamba persecution ikuje ndio watu watoke waende wahubiri. Pastor John, wacha watu wafanye outreach. Hallelujah. Amen. Pastor Lucy, outreach. Tusingoje, maana watu wakikaa kanisani tu wanaanza kusenganyana tu. Unaona ndiye alikuja pale. Ile nguo alitoka nayo wapi? Because hakuna agenda ingine. Lakini kuambia tuende tuvue nafsi, hakuna wakati wa masikio. Kila saa ni kuomba tu, Bwana lete walevi, lete wanyang'anyi. Sasa persecution iliingia, maana wapendwa wametulia pale. Wametulia, lakini walipokubali na kutii neno la Bwana wakatoka nje, akina Filipo wakatoka, wote akina Nikanor wakatoka, mapenzi ya Mungu yakatimia. Chapter 9. Saulo amechukua, because kazi yake ni kutesa Wakristo, amechukua barua, anaenda Damaski, anafikiri itakuwa kama siku ingine. Kumbe Yesu ameshapanga mbinguni, anajua leo nitakamatana na huyo mwanaume. Hey, atajua kupiga miba teke, sio kitu rahisi. Unapiga miba teke hivi, miba itakudunga bwana. Haya, unaenda anaambia hiyo ndio siku ya kwanza. Saulo akashangaa wakati ile nuru ilimwangusha chini, akaangalia juu akasema, wewe ni nani Bwana? Akamuita Bwana. Hiyo ni wokovu. Alipomuita Bwana, kanisa tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Sema haleluya. Alipomuita Bwana Yesu akamwambia, basi wewe ni chombo. Akamwambia Ananias, enda. Enda pale mahali Paulo, Saulo alikuwa anaitwa bado Saulo. Aenda pale maana ni chombo. Anania akasema siwezi enda. Huyo ni terrorist, huyo ni jambazi, huyo ni mtu baya, tumesikia mambo yake. Mungu akasema no, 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 wewe enda. Huyo ni chombo changu. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata kama ni criminal aina gani, bado anaweza akatumiwa na Mungu. Kweli usiwe ukasema ya kwamba huyo criminal ati siwezi, huyo criminal hawezi akaokoka. Wewe ndio unaokoa. Wewe unaokoa. Ati criminal hawezi akaokoka. Kumbe ni chombo. Naona mlevi ana cross barabara hivi siku moja pale, Landis Road. Naona mlevi ana cross bila kuangalia, nikamwambia anakufa nikiona. Hey, hey, jamani, hey, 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 hey. Na aka cross. Baadaye Roho akaniambia huyo ni pastor. Ni pastor, ni mlevi. Wakati ataokoka sasa atakuwa mchungaji, atatoa ushuhuda. Usimuone mtu ambaye ni mwenye dhambi hata kama ni mbaya, ukamhukumu ukasema huyo mtu ataenda jehanamu. Hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu aliyemuumba, wachana naye. Hata kama ni mtu gani anakusumbua kwa plot, wacha kumlaani kusema ataenda jehanamu. Hiyo sio kazi yako. Ila awe ni jirani, awe ni nani, wachana na yeye. Wewe muombee, msamehe.
Hujui kesho atakufanyia nini mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi hey, chuma imeingia motoni.
Hey.
Saulo ndio huyo anamuita Bwana. Kipofu haoni siku tatu, hakuli jameni, hata kunywi chochote. Ananias ndio huyo akaweka mkono, neema ikamwangukia Sauli. Sauli akawa mtumishi wa Mungu. Haya, sasa kazi inaendelea pale. Tunaona Matendo ya Mitume 10. Jamaa anatokea anaitwa Cornelius, akida. Akida anampenda Mungu, anafanya kazi ya kutoa na kutembea na watumishi wa Mungu na kuwasaidia kujenga masinagogi. Alafu kumbe hajaokoka. Malaika anamwambia, wewe tuma watu wamuite jamaa anaitwa Petero. Petero aje hapa akuambie mambo ambayo lazima. Sema lazima. Lazima, sema lazima.
Lazima.
Hata kama wewe ni akida umesaidia watu, lakini lazima uyasikie yale Petero atakwambia na uyatende.
Lazima.
Hiyo inaitwa wokovu. Petero akaja pale akahubiri bila kuita altar call, bila hata kusema nani nani, wote wakajazwa Roho, kumbe wameokoka. Kazi ikaisha pale. Ilikuwa ni kazi ngumu, maana Petero alikuwa Myahudi ambaye hataki mambo ya Wayunani, hataki mambo ya watu wa makabila tofauti, anataka tu watu wake, hataki mambo ya nini, watu wa mataifa. Lakini Roho Mtakatifu akamlazimisha, akasema enda. Na hata nikiongea hivi nasikia Roho ananiambia kuna watu Mungu amekuambia uambie neno la Mungu umekataa. Kuanzia leo tii Roho Mtakatifu. Hujui kesho. Tii Roho Mtakatifu. Wacha kusema huyu hawezi okoka. Enda mwambie Yesu anaokoa, yatosha. Yesu anakupenda, yatosha. Yesu amekuja kwa ajili yako duniani, yatosha. Usikae, maana unaweza fikiri ni mchezo. Kesho Mungu anadai wewe damu ya huyo mtu ambaye amekufa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haya, 11 shida ikatokea pale. Petero anaulizwa na watu wake, kwa nini ulienda pale kuhubiria watu hapo wana nini? Yaani watu wa mataifa. Ni Petero anaambia, jamani, Mungu aliniambia nisije nikaita watu ambaye amewatakasa vyombo, nikawaita watu ovyo ama watu ambao hawafai. Mungu alinisema jamani, sasa mnanipigia kelele kwa nini? Mnanionea kwa nini? Mimi nilifanya tu mapenzi ya Mungu. Mungu anaona kuna shida, maana huyu jamaa nikimtegemea huyu anaitwa Petero huyu, jina itaenda. Vyombo ama chombo changu anaitwa Sauli, yuko anaundwa, anatengenezwa. Anatengenezwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatengenezwa hapa kanisani. Kuna watu wanaundwa. Unaweza ukawaona hivyo ukawadharau, lakini wanaundwa na Mungu Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Mungu anawatengeneza, maana kesho watakuwa wale ambao wanaheshimika, watu watakuwa watumishi wa Mungu, wengine watakuwa watu ambao yani katika jamii wanategemewa, lakini sasa wanaundwa. Kanisa inaunda watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Chapter 12. Jamaa anatokea pale anaanza kuwa watu, anaitwa Herod, anaua watu, anaua, ameua James. Haya, ameshika Petero, anapeleka Petero ndani, Petero ndani. Haya, kanisa inaomba, kanisa. Petero akafunguliwa na Roho Mtakatifu na malaika. Petero alipofika hivi, watu ambao walikuwa wanaomba, Herode amekuja amewaambia pale kwa gate, Petero ametoka kwa jela. Wakasema hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Msichana mrembo anaitwa Roda anasema, jamani, sauti ni ya Petero, kwa nini mnakataa? Ai, yaani wanaomba na wana imani na Mungu amefanya. Haya, Petero akaja pale, kukatokea shida. Huyu jamaa anaitwa Herod, hiyo siku ndiyo alikufa. Alikufa kifo mbaya akiwa pale Rome. Ameenda pale Rome, amekufa, yani wadudu wanaanza kumkula hadharani tu watu wakiona hivi, maana alikuwa mtu wa kiburi. Kiburi wachana naye. Ambie mwenzako achana na kiburi.
Achana na achana na
Achana na kiburi. Wachana nayo kabisa. Haleluya.
achana na kiburi kabisa.
Wachana na kiburi kabisa, wachana nayo. Mungu akikupatia neema ya kuimba, mshukuru Mungu.
Amen.
Mshukuru Mungu tu. Amekupatia neema ya kuhubiri, mshukuru Mungu, maana kuna wahubiri walikuwa wakubwa kuliko wewe na wazito walienda. Haleluya. Ni
Amen.
Amen.
neema tu, ni neema tu.
Hawani.
Tunahubiri kwa neema. Kwa neema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kiburi ni mbaya. Herode alikuliwa na worms, yani wadudu. Watu wakiona hivi na amekaa katika kiti cha enzi unashtuka. Hapo. Maandiko inasema hiyo ni njia inatengenezwa ili Sauli afanye kazi. Chapter 13. Roho Mtakatifu ameingia. Sasa wanaomba na kufunga. Roho anawaambia tengeni Sauli na Barnabas kwa kazi. Haya, wakaitwa wakaanza kazi, wakaanza kutembea. Sasa Acts of the Apostles is mostly about Paul because Acts of the Apostles was there because of the choice of replacement ya Judas. So Saulo anaanza kazi.
Wanatembea wanahubiri chapter 14, wameponya kiwete pale, kiwete kijana ambaye alikuwa tu kiwete hivi. Walipomponya hivi, kaleta shida. Shida ikatokea pale. Jamaa wengine wanasema huyo mtu huyu ni kama miungu, wakaanza kusacrifice. Petro na Barnabas nani Paulo na Barnabas wakaanza kulia. Maana sasa jina imegeuzwa in chapter 13 from Saul to Paul. Sasa chapter 14 anaitwa Paul sasa. Wapendwa, kazi inaendelea mbele chapter 15. Tumeingia kazi, yani wanaendelea kila mahali wanahubiri, wanahubiri injili, wanahubiri, wanahubiri pale pale. Akiwa chapter 15 towards the end wamekosana na Barnabas, Barnabas ameenda njia yake, yeye akaenda njia yake, lakini injili inaendelea mbele, bado alikuwa anamheshimu. Hata kwa maandishi yake bado anamtaja taja, anasema huyo Barnabas ni mtu mzuri sana, lakini tuna ile tu kazi ambaye saa zingine inabidi, saa zingine bana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, chapter 16 naenda kwa maombi. Msichana anaanza ku hawa ni watumishi wa Mungu, kumbe anatumia mapepo. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wametuletea injili. Namna gani? Petro na Peter na Paulo akafikiri ni mtumishi wa Mungu. Siku ya kwanza anaendelea. Sasa ya pili amenyamaza. Ya tatu siku ya kama ile tano hivi, Roho akamwambia huyo sio roho, sio mimi. Huyo sio mimi. Alipogeuka akaona shetani mwenyewe akakemea. Alipokemea shetani, msichana akabaki bila sasa ile nguvu ya kutabiri. Ikaleta shida, wakapelekwa kwa jela ya Filipi. Walinyoroshwa watumishi wa Mungu, wanaume wa wenyewe walipigwa, walipigwa sawa sawa. Lakini Paulo pamoja na Sila wanasema tu ni sawa tu, wacha tumwimbie Bwana hata kwa matatizo, wacha tumwimbie Yesu hata kwenye shida, wacha tumsifu Yesu. Wapendwa, nimekuja nikagundua zile nyimbo ambazo zinavutia, ambazo zina ujumbe, ni zile ambazo zimekuwa composed wakati mtu ako katika mateso, anapitia machungu ya maisha. Hey! Ana compose wimbo katika sio star, five star hotel ambao unakula everything, alafu nasema Holy Ghost came upon me and I compose a song. Mtu anapitia moto. Hata zile ujumbe ambazo zinakuwa zinaguza ni wakati mtu anapitia moto. Elizabeth, wakati sasa mbele uoni, nyuma uoni, katikati uoni, hujui utafanya nini. Mungu anakupatia ujumbe, Mungu anafanya kazi kupitia wewe, unashindwa. Mungu, unafanya na mimi naumia. Unafanya kwa nini? Unasema ni mimi nafanya kazi yangu. Wanamsifu. Naomba Mungu akusaidie umsifu Yesu hata kama ni magumu namna gani.
Amen.
Hata kama ni magumu, sister, brother, just continue praising the Lord.
Amen.
I came to encourage somebody. No matter the fire, no matter the temptation, no matter the problem, no matter the situation, continue praising the Lord.
Amen.
Have some songs with you. Sio tu za kuweka kwa sikio na ya simu ya roho. Ila toka ndani bubujika kutoka kwa roho yako. Unaimba from within your heart. Sweet melody unto the Lord without keyboard, without guitar. Unaimba tu from the heart. Sema tu Bwana asante, nikitembea hivi Mungu nisaidie, hata kama napitia moto. Asante. Sijui walikuwa naimba wimbo gani, maana tu hatujaambiwa, lakini pale wakiimba, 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 hey, Mungu akaona jameni, hao watu wananisifu kwenye shida, nitashuka. Wananisifu kwenye matatizo, nitashuka. Nitakuja. Wapendwa, nimeshangaa. One of us alisema hapa, alipoona hapa waimbaji akaona kweli hao watu wako na Mungu. Mtumishi wa Mungu nafikiri ni wewe. Hao watu wamepitia moto. Bwana asifiwe sana. Wakiimba wanajua. Hey. Elizabeth, mmepitia moto kama mkiimba si kuimba tu, ni moto mmepitia.
Hey.
Unajua wale ambao mambo ni mazuri wanaweza imba ukafikiri wako na Mungu. Wale wamepitia moto, hata kigonga tu moja, eh? Ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa. Oh, ni nani, ni nani?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Yesu wangu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa. Oh, ni nani aponya viwete?
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa
Yesu wangu. Hey! Thurwa ngano machangoa.
Ni Yesu, ni Yesu, malocho, nyarombo manire.
Ni Yesu ni. Hey! Unasikia? Wete ngano malimoa.
Ni Yesu, ni Yesu, malocho, nyarombo manire.
Ni Yesu. Maana jamaa najua Mungu ndiye anaweza na msifu hata kama ni magumu. Mungu akashuka pale, akafanya mambo ya ajabu. Hey, Filipi yote ikagundua ya kwamba kunaye Mungu anaishi. Naomba katika hiyo moto napitia, watu wajue kuna Mungu anaishi.
Watu wajue kuna Mungu anaishi. Hata kama wanakutusi, wanakuonea katika hiyo plot, wanasema ulipe rent, sijui ufanye nini, chakula kwako ni shida. Wacha Mungu akuje akutetee, wenyewe watatoa ushuhuda, watatoa ushuhuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapter 17. Sauli huyu anaitwa Paulo sasa anafanya kazi, anaendelea mbele kuhubiri. Akiwa pale sasa amefika mahali wakashikwa. Maana wajamaa walisema hao watu ambao wamebadilisha ulimwengu juu chini wamefika hapa na Yesu amewapokea. Yaani waligeuza ulimwengu juu chini kupitia Injili. Sio promotions, sio maadverts, ni Injili. Haleluya. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yaani kila siku ni Yesu, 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 Yesu. Dunia ikageuka. Tumehubiri vitu mingi sana Pastor John. Wacha tuingie tuhubiri Yesu sasa. Dunia sasa ijue Yesu anaweza.
Amen.
Maana yeye ndio Mwokozi. Yeye ndio Mwokozi. Yeye ndiyo yule ambaye jina ambalo tumepewa chini ya jua. Akasema hao watu ambao wamebadilisha ulimwengu juu chini wamefika hapa. Hapo ndio Paulo alihubiri injili ya ajabu sana, inaitwa Areopagus, injili ya ajabu. Akawaambia wale watu alipokuwa pale Athens, anaona wameweka vitu mingi sana nini kama madhabahu za ajabu ajabu, ati kwa Mungu asiyejulikana. Mungu asiyejulikana akaanza kuhubiri injili, maneno matamu yakatoka katika kinywa chake. Pale chapter 17, tunaingia chapter 18, jamaa anatokea pale anaitwa Aquila na Priscilla. Hao ni watu ambao walikuwa wametoka Rome, wamefukuzwa na Nero. Wamefika hivi na wakaingia na Paulo akawakamata, wakawa sasa wanafanya kazi na Paulo. Wote wanafanya kazi ya tent making. Pale anaitwa Aquila na Priscilla, wale watu Paulo anatoa ushuhuda katika Warumi 16:3. Anasema Aquila na Priscilla ni wale watu ambao wako tayari hata kufa kwa ajili yako. Wako tayari kufa kwa ajili yako. Mungu akupe watu ambao wanaweza kufa kwa ajili yako, watu ambao wanaweza kaa na wewe kwenye shida, hata kama unapitia moto, unapitia janga fulani, wanaweza wakaomba na wewe. Sio watu wa masengenyo. Wale wa kusengenya wewe wakasema, unaona sasa alisema yeye ni mwerevu. So unaona? Unaona, Mungu halali. Mungu halali aje? Mungu halali aje? Naomba Mungu akupe watu kama Aquila na Priscilla.
Amen.
Wale watu ambao wanaweza wakaomba na wewe kwenye shida.
Yes.
Wako tayari kukutetea askofu kwenye dhiki. Unajua sasa hivi Wakristo wamekuwa watu wa ajabu sana, wajanja wengi sana. Yaani unasikia something imetendeka kwa askofu, wametengeneza kikundi, wanaanza kuongea. Ni nani? Nasikia. Na nilijua. Juzi nilimwangalia askofu nikaona kama Mungu ashamwacha. Nilijua ya kwamba hii. Hey! Hey! John, huwezi pata watu ambao wanaweza simama na wewe kwenye shida, kwenye maombi.
Hey, God have mercy.
Ni ngumu. Ukiwa kanisani hapa ni rahisi, sisi tunasema haleluya amen. Tunaimba wakitoka nje. Tunamshukuru Mungu sio hapa.
Eh.
Ni watu wa nje, sio hapa. Nimeona Roho ameniambia sio hapa. Hapa watu hawana hiyo tabia. Na kama umebaki na tabia kama hiyo, shauri yako.
Hey.
Aquila na wako waokoka.
Iko.
Ambia mwenzako sio kama hao.
Okoka.
Usiwe kama okoka tu.
Okoka.
Yesu wa Roho Bwana. Unajua ni mbaya sana Elizabeth, wakati watu wanapitia moto na wengine wana kazi yao ni kusengenya. Ai! Unasengenya mtu anapitia majaribu. Anapitia mambo makali, mambo mwenyewe hawezi.
Oh.
Yesu analia akiambia Petero, hata saa moja huwezi mkaomba na mimi. Only 1 hour. The least a believer should pray is only 1 hour. The least. Only, anasema, not even 2 hours. I'm not demanding too much from you, Peter. Nimefika kikomo. Sasa naenda naona sasa msalaba ndio ile. Nimekuja na nyinyi hapa Getsemani angalau mtie moyo. Sasa mnalala. Hivyo ni 1 hour. 1 hour mwezi. Na internet, WhatsApp mpaka saa 8 usiku uko online.
Allah, God have mercy.
Facebook saa 9 uko, si unalala saa ngapi wewe? Uko online na only 1 hour. 1 hour only.
Hey.
I'm not talking about 2 hours. I'm not talking about 3 hours.
Wow.
Wapende siongei masaa 4. Nasema tu moja tu. Moja. In 24 hours give God only one. Anza na hapo ukisonga mbele. Hallelujah. This church needs people who can pray. Who can stand with this church in prayer. Hiyo injili hata kama sitahubiri ni sawa. Yesu ni Bwana, maana wakati wangu naelekea kuisha. Mambo ya roho pia huwezi ukacontrol.
Hallelujah.
Amen.
Ninaona kama 10 minutes imebaki, 15 no, 15 peke. Ama namna gani? Nani? Si ndio?
Endelea.
We, angalia, angalia ili watu wasichoke. Wakifikiri ni injili kumbe ni hadithi. Haleluya, na mnaniombea pia. Si ndio? Mnaniombea ili maneno haya yawe na nguvu katika maisha yenu.
Amen.
Isiwe na poropoka ropoka hapa alafu ukitoka hapo umesahau injili ilipita. Injili ikipita imekusaidia. Imekusaidia. Vitu imepita. Sema injili iliingia.
Imeingia.
Hiyo ndio language. Injili wapendwa iliingia. Sio wapendwa, injili leo ilipita. Wacha iingie ikae ndani.
Amen.
Idumu ndani. Hallelujah. Hey!
Amen. Hey.
Chapter 19. Paulo anahubiri akiwa na Silas. Anahubiri injili. Sasa unajua mambo ya Paulo usikii tena, ni Petero usikii sasa, maana kulingana na mapenzi ya Mungu Yesu angemtegemea Petero, injili haingetufikia. Haingetufikia. And that's why even in chapter 8 pale nilipita pale, mahali John aliongea pale, Filipo ndiye alitumika kupeleka injili Afrika. Sana yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa nini mkuu wa Kandase, Queen of Ethiopia, yule eunuch, yule mtoashi, alifikiwa na injili na Filipo. Maana Petero alipojaribiwa tu kidogo chapter 10 shida. Yesu akasema isiwezane na huyo mtu, acha nikangane na huyo wako. Huyo anaitwa Saulo sasa, chapter 18. Pale chapter 18 wapendwa wanahubiri injili. Mambo ni mazuri. Chapter 19 sasa wamefika Efeso, alafu wanapata vijana wengine wanasema sisi tumeokoka. Mmeokoka? Mmeokoka. Alafu mliokoka lini? Tuliokoka wakati fulani na then mmejazwa Roho Mtakatifu. Ati nasema nauliza hivi, mmejazwa Roho Mtakatifu tokea ile siku mliokoka? Unajua ni hatari sana John kukaa na watu na hawajajazwa Roho Mtakatifu. Yaani tunahubiri injili hivi na wewe uko sawa tu na hujawahi jazwa na hutajazwa na uko sawa. Uko sawa, unaimba vizuri, uko na talent ya kuimba, lakini Roho Mtakatifu hujajazwa. Wengine hata kuokoka mjaokoka. Naongea na watu wa nje nafikiri. Haleluya. Anawauliza, je, mumewahi jazwa Roho Mtakatifu tangu wakati ule mlisema mliokoka? Ngai museo. Mwami Yesu mnyasachi kwa ma watu mateka nani joturwa. Paulo, unasema nini apostle? Ati Roho Mtakatifu ni nani huyu ama ni nini? Hata hawajasikia mambo ya Roho. Wangapi hawajasikia mambo ya Roho Mtakatifu inajaza watu hapa? Oh, all of you hapa. Uliza mwenzako umejazwa? Muulize umejazwa? Umesikia sawa, lakini umewahi jazwa na Roho Mtakatifu?
Najazwa leo.
Ni wakati ndio atona. Tungekuwa na revival, tungekuwa na ile inaitwa revival ya Holy Ghost. Holy Ghost infilling revival, watu wajazwe Roho, watembee wakiwa wamejaa Roho. Hata umekosana na mtu, umeweka kwa roho yako huwezi msamehe. Hiyo ni kuonyesha hujajazwa Roho Mtakatifu.
Yawa. Hey.
Yes, ndio umekaa na kinyongo. Kinyongo itakunyonga. Mtu amejaa Roho, bado unakaa na roho ati huwezi msamehe mtu. Siwezi nikamsamehe huyo, siwezi mpaka niende kaburini. Mpaka uende wapi? Kaburini. Hujajazwa. Hujajazwa. Kwa sababu siku moja tuwe na Holy Ghost infilling revival meeting. Wale ambao wanapenda Roho Mtakatifu ndio watakuja hiyo revival. Wale ambao wanamchukia watakaa nyumbani. Wakajazwa Roho alipowekelea mkono. Vijana wakaja wakaanza kuongea mandimi. Jameni, hapo maajabu yakatendeka. Ukienda hapo chini ndio Paulo alifanya kazi ya ajabu sana mpaka nguo wale watu walikuwa na nini wagonjwa wanakuja na handkerchief wanampatia Paulo, anaweka mkono alafu anapelekea wagonjwa, maana Roho anafanya kazi. Vijana hawa walitumiwa sana hao vijana. Watu walifikiwa maana wamejazwa Roho. Akienda hivi kumwekelea mtu hivi anapona. Mambo ya ajabu. Wachawi wakaokoka wakabadilika. Mambo ya ajabu yanatendeka kupitia Saulo, replacement of Judas, not Matthias. Democracy imefail. Roho anafanya kazi yake sasa. Haya, tumeingia chapter 20. Eutychus, yule kijana ambaye Paulo anahubiri na yeye analala kwa dirisha. Lala hivi. Usilale kanisani, ambia mwenzako usilale kanisani. Usilale kanisani kama Eutychus.
Kanisani kama Yutika.
Eutychus analala.
Iduro ka?
Wako hapa wewe? Ingeni.
Sione jabatinyo bera we nini od Nyasaye? We nini od Nyasaye?
Wenina.
Unajua, najua saa zingine unaweza lala hapa kwa sababu kwako kunguni imejaa, alafu shida inabidi kuweka tu mwili hivi. Inabidi uwashe TV uanze kuona saa 8, lakini hapo umekuja kanisani hakuna kunguni. Unasikia tu sasa, Bwana asante, neema yako itoshe ile jioni kukaa sasa kulala, lakini naomba Bwana wasaidie. Bwana asifiwe sana. Ili usilale kanisani ati kwa sababu unasumbuliwa na mambo nyumbani. Amen. Eutiko akaanguka chini, amechukuliwa maiti, lakini Paulo akamfufua. Chapter 21, tunasonga mbele. Sasa wakiwa pale, Paulo anatembea akihubiri Injili, anazunguka hivi, jamaa anatokea anaitwa Agabus. Agabus anakuja pale, anaitwa nini? Nabii. Nabii akamwambia Paulo, ukienda Yerusalemu, maana kulikuwa na Passover, ukienda huko hawa Wayahudi watakupiga, watakupiga kama kitu kingine. Alafu watakupiga wewe, utapigwa sana wewe, utapigwa. Wow, akina nani Luka waliposikia hayo wakaanza kuongea na Paulo. Paulo bwana, unajua nini prophet amesema usiende. Prophet hakusema siende. Agabus alisema ukifika huko, ukifika watakupiga, watakushika, watakupeleka kwa jela. Hakusema asiende. Au akabadilisha ya kwamba inaonekana Roho anasema usiende. Paulo akasema Roho hajasema kitu kama hiyo. Roho amesema tu nikifika huko nitapigwa. Lakini hakusema nikifika huko ati sasa nisiende huko. Unajua sometimes kutosikia Roho Mtakatifu ni mbaya sana. When the Holy Ghost speaks to you, you need to listen bwana. Ambia mwenzako sikia. Sikia vizuri. Si mpaka wengine Roho akiwaongelesha anasema kitu iliniambia kwa barabara. Nilikuwa na cross barabara kitu ikaniambia. Unamuita Roho Mtakatifu kitu. Kitu. Roho Mtakatifu wa Bwana unamuita kitu. Kwa sababu mjui. Lakini naomba Bwana akusaidie leo mjue.
Amen.
Kitu ikaniambia nisipitie hii barabara. Kumbe nilikuwa na jamani, Roho Mtakatifu ndiye amekusaidia. Si umshukuru Mungu. Haleluya. Yes. Sasa pale wakati mambo inasonga mbele, inasonga mbele, Paulo ndio huyo akashikwa na hao wengine akina Saulo na Silas wakashikwa, wote wameshikwa. Sasa wanaanza kutembezwa. Mateso imeanza pale, anazungushwa huyo Sauli anazungushwa, anapelekwa katika nini? Sanhedrin, akina Ananias wanamsalati, sijui nini. Mambo yametendeka pale, mambo ya ajabu wapendwa. Mambo ya ajabu yametendeka, pisini kama stima imeenda. Okay. Oiko. Mambo yakatendeka pale. Anazungushwa akipelekwa kwa Felix the governor. Felix ndio huyo amemwachia hapo Festus. Festus huyo, jamani, yani Paulo anasumbuka, anateswa, sijui nini, wengine wanataka kumuua. Mambo ni maajabu pale chapter 23 wakapanga. Sasa huyo jamani kumuua. Then the son of Paul's sister akiwa pale anasikia akasema, we wanataka kuua uncle. Akaenda akamwambia Paulo, unajua wanataka kukuua. Akasema, ni kweli. Naomba Mungu uwe na watu ambao wanaweza wakakusaidia wengine wakipanga mabaya, hata kwa kampuni ambayo unafanya. Naomba Mungu akupe watu ambao wanasimama na Elizabeth. Unajua wanapanga vibaya sana kwa hii kampuni. Wanapanga vibaya sana mahali unafanya. Hata wanataka ikiwezekana wakutege na pesa. Watakuja na 100,000 waweke hapo kwa meza, alafu ukiingia hivi ukitoka wakuja wachukue waseme umeiba. Waseme naomba Mungu akupatie watu ambao wanaweza kusimama na wewe kukusaidia. Those who are intelligent, who can stand with you. Wakwambie wanapanga mabaya tafadhali. Hata kama ni kwenda job, leo usiende ile saa unaenda. Wamepanga vibaya. Bwana asifiwe sana. Wanaotembea na Roho Mtakatifu. Wakipanga wakung'oe kwenye estate, ushajua. Wakipanga wakupige, ushajua. Mwimbaji mwingine akaimba akisema, yaliyopangwa na Mungu yanatimia, yaliyopangwa na Baba yanatimia. Kweli mipango ya Mungu yanatimia, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Kweli mipango ya Mungu yanatimia, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Mipango yao imegoma, mipango hiyo, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu. Walipanga ufe, imegoma mipango hiyo, mipango yao kweli kwa jina lake Yesu.
Imegoma. Imegoma.
Walipanga ufukuzwe, mipango hiyo, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu, imegoma, imefika mwisho.
Imegoma. Imegoma.
Sababu kuna Yesu. Hata wakipanga mabaya kuhusu BFCC itagoma. Haleluya. Wakipanga mabovu kuhusu maisha yako yatagoma. Wakipanga ya kwamba mtoto wako yule ambaye anatafuta kazi pale industrial area, na kwamba wachawi na wanyang'anyi na warogi, wale watu ambao wanaenda wanafanya vitu za ajabu ajabu na sijui ni mkia ya nini mbuzi, sijui nini, ngozi ya mburukenge, vitu za ajabu ajabu zimekufa kufa. Wanapanga sasa mtoto wako asiolewe, itagoma kwa jina la Yesu. Hata wakiwa wamekaa wapi na chupa gani na mtu ambaye hana nguo, ni jamii hana, wanapanga ya kwamba wewe mtoto wako asiolewe, ataolewa, itagoma. Haleluya. Iligoma kwa Paulo, wamepanga vibaya lakini ikagoma. Na mimi nimekuja leo nikutabirie, itagoma, itafika kikomo.
Jina la Yesu.
Wale yale yote wamepanga kinyume chako itafika kikomo kwa jina la Yesu. Sijafika kwa maandiko na nitaomba tu. Hiyo ni siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mwambie mwenzako Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Aliyemchagua Paulo ni mwaminifu. Chapter 28. Maana Paulo aliapila akasema mimi nataka niende Rome, na Roho Mtakatifu akamwambia Yesu akaja siku moja kwa maono akamwambia, unajua wewe lazima usimame mbele ya Nero useme mimi ni Bwana. Haya, chapter 27 sasa wanapaa wanaenda pale, maana wanapitia matatizo kwenye Mediterranean Sea. Ziwa ambaye ya Mediterranean, mambo tena ni wakati wa baridi. Siku nyingi wamekuwa tu pale kwa maji, mashua, shida tupu. Siku moja Roho Mtakatifu ama nini, malaika wa Bwana anatumwa pale katika chapter 17 verse 23 and 24. Kaja kwa Paulo akamwambia Paulo, usiogope, maana Mungu huyo amekupa hawa wote ambao wameshikwa pamoja na wewe, wote pamoja na centurion, wote wako chini ya mikono yako. Wewe ukisema itatendeka, usiposema haitendeki. Yaani kumbuka, Paulo ni mtumwa na Mungu anamwambia nimekupa hata huyu mkubwa huyu, huyo centurion huyo ambaye anakubali huyo, nimekupa yeye pamoja na maaskari wake wote na wafungwa. Wewe ndio ukisema itatendeka. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, unasema nini? Yaani wapendwa, kuna mambo unaweza pitia ukafikiri Mungu yuko pamoja na wewe, kumbe kuna some telltale signs, kuna some dalili zingine, kuna onyesho fulani, kuna dalili zingine ambaye Mungu lazima atakuletea kuonyesha ako pamoja na wewe. Hata kama unapitia moto aina gani, hata kama unapitia majaribu aina gani, kuna some graces, some neema, neema fulani ambaye Mungu atakutumia, ambaye itakuonyesha kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Ili usije uka give up, useme kwamba Mungu umeniacha, naachana na maandiko, naachana na kanisa, naachana na maombi na kuna zile telltale signs. Ndugu, hata kama ulipitia nini, kuna neema fulani Mungu alikuonyesha, ndio sababu bado uko hai na watoto wako. Haleluya. Hakuna moto ambao unaweza ukapitia na Mungu akose kuletea some telltale signs, some dalili fulani kuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe. Maana pale ukisoma verse 20 of chapter 17, walifika mwisho mpaka wakasema sasa hata ile hamu ama ile shauku la kukombolewa kukaisha. Maana mateso ya bahari, mateso ya ziwa. Kuna jua, waoni jua, waoni mwezi, waoni hata stars.